Marko 16:18, Biblia inasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kitu mojawapo ambacho mchungaji anatakiwa kufanikisha wewe ni kukutoa kwenye magonjwa ulionayo. Nimesema ile nguvu ya mchungaji sio ya kwake yeye, ni Mungu anampa, usitafsiri vibaya. Lakini Mungu anaachilia kwa mchungaji ili wewe utoke kwenye ugonjwa ulionao. Ndio maana mimi nasema hapa hatuhitaji kuona watu wanaishi kwenye ugonjwa. Sio tunawafukuza watu waje wengi, lakini kupitia mikono hii watu wakombolewe. Na ndio maana hapa kila mmoja ana ushuhuda namna alivyokombolewa kwa mikono hii na akawa salama. Kila mtu ana ushuhuda wake. Hii ndiyo kazi ambayo Mungu amenipatia mimi kwa ajili yako wewe. Mathayo 28 na mstari wa 19. Biblia inasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimesema wachungaji ndio wanaokufanikisha wewe kukua kiroho, mkawafanye watu hao kuwa wanafunzi. Nini maana ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi? Maana yake muwafundishe. Kazi yangu mimi ni kukufundisha wewe. Unatakiwa ufundishwe, uelewe, ukue, ujue mifumo ya kiroho. Kwa wakati unaingia hapa, sio Yesu alishuka akakufundisha wewe. Yesu alishuka kupitia mchungaji wako akakufundisha. Leo najua kwamba mafuta sio uponyaji, maji sio uponyaji, bali jina la Yesu ndio uponyaji. Nani aliyekufundisha? Sio Roho Mtakatifu, bali kupitia kuhani wako ukaelewa, ukajua kumbe hiki kitu ni kibaya. Kwa hata kama na hii Biblia unasoma usiku na mchana, kama hautaelekezwa na kiongozi wako hautaielewa. Ndio maana towashi anasoma Biblia lakini haelewi. Mpaka alipojitokeza Filipo anamuuliza, vipi haya mambo unayosoma yanakuelea? Anasema, nitawezaje kuelewa pasipo kueleweshwa? Kwa mnapokuja hapa, mnakuja kwenye madhabahu ambayo imesimamiwa na kuhani, na huyo kuhani yuko chini ya kuhani mkuu. Kunapokuja hapo na matatizo, kuhani anapokuombea lazima matatizo yaondoke. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kitabu cha Waebrania nimesema mpaka baraka pia za kimwili za kiroho mchungaji anaweza akakufanikisha. Waebrania 7:7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Nani mkubwa anaongelewa hapa? Haina maana mimi nijiite mkubwa, lakini mkubwa ni kiongozi wako. Kwamba hii haikanushiki kabisa, huwezi kukanusha. Anayeweza kukubariki wewe ni kiongozi wako. Ibrahimu alikuwa toro, lakini alipojitokeza Melkizedeki ilibidi apige magoti aseme nibariki. Melkizedeki akambariki nani? Ibrahimu. Na maandiko yanasema hii haikanushiki. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa leo ninakubariki wewe. Nikienda kwa askofu simbariki mimi askofu. Askofu anakuja ananibariki mimi. Hiyo ni ngazi, ni protocol ambayo Mungu anaiweka. Somo hili linaondoa mishipa ya kiburi ndani yako. Kiburi ulicho nacho. Kwa nini watu wengi hawafanikiwi leo, hawaoni matokeo? Kwa sababu wamepuuza viongozi wao, wanajiona wao wanaweza kuliko viongozi wao, na ndio maana wanacheza pale pale, hawasogei mbele. Nimesema ushirika wa muumini na mchungaji unahitaji imani, kuaminiana, kuamini, kuwa na uhakika na huyo anayekuongoza. Sasa hao wachungaji wanatoka wapi? Je, wewe ndio uliyewachagua kwa wachungaji au kuna mtu fulani akawachagua wawe wachungaji? Biblia inatuonyesha kwamba wachungaji wanachaguliwa na Mungu mwenyewe. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 3 na ule mstari wa 15. Nami nitawapa ninyi wachungaji wapendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Nani anayetoa? Ni Mungu. Mungu anasema nami nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu mimi, watakaowalisha kwa maarifa na kwa ufahamu. Maana yake kazi ya mchungaji akulishe wewe, akulinde wewe, akuongoze wewe. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Kwa hiyo uchungaji haupatikani kwa vyeti. Uchungaji haupatikani kwa kusoma. Uchungaji unapatikana kwa kuchaguliwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana wale wanaojichagua na kwenda wanaishia Njiani, kwa sababu hawakupewa na nani? Na Mungu mwenyewe. Na hata matokeo ya hao wachungaji huwa hayaonekani ya kimungu, na ndio maana wanapambana kutafuta msaada pembeni, wawe na chumvi, wawe na sabuni. Huna wito. Wachungaji waliochaguliwa na Mungu wanalitumainia jina la Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndiye aliyewachagua. Kwa hiyo anawapa zana. Huwezi kwenda kutafuta zana kwa mganga wa kienyeji, uwe na chumvi, uwe na sukari. Yeyote unayemuona awe ni maarufu au sio maarufu, ukiona naombea kupitia zana yoyote nje na jina la Yesu, huyo hajaitwa na Yesu. Bwana Petro anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Ukishaokoka, Mungu akishakuita anaweka ndani yako zana. Kwa hiyo ukiona umeenda mahali mambo yanadunda, jua kabisa wewe ulijipeleka. Rudi, nenda kawe mshirika, kaa uanze kusikiliza neno la Mungu. Sema tena amen. Sema tena amen. Kama Mungu ndiye anayechagua mchungaji, maana yake yeye ndiye anayemwandaa, anampa ufahamu, anampa hekima, anampa kila kitu, anaweka ndani yake madini. Maana yake nakutuma, nenda. Kwa anaachilia kila kitu kwako. Kwa Mungu ndiye anayechagua wachungaji. Andiko lingine ambalo linaonyesha hayo ni kitabu cha Yohana sura ile ya 21 na ule mstari wa 16. Maandiko yanasema, akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mistari mitatu, mstari wa 15, wa 16, wa 17. Anaongelea hayo mambo. Mara tatu anamwambia Petro kwamba nimekuchagua sasa uanze kuchunga hawa kondoo. Hakuchaguliwa pale Yakobo, hakuchaguliwa Yohana, ila aliyechaguliwa kwenye kundi hilo alikuwa ni Petro. Yeye achunge wale watu. Kitabu kile cha Efeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 11 hadi wa 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Nani aliyetoa? Mungu. Ni karama ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu. Ndio maana akikuombea unapona na una mali, lakini unapona. Ila ukijiombea mwenyewe mambo yanaweza yakadunda. Kwa hata shetani anaelewa